Kutoka Kigoma turejee jijini Dar es Salaam ambapo jeshi la polisi nchini kwa kushirikiana na Korea Kusini lipo katika mpango wa kufunga kamera za usalama katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam kwa lengo la kupunguza vitendo vya uhalifu na kupunguza idadi ya askari wanaofanya doria ili wafanye kazi zingine. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro wakati wa maadhimisho ya siku ya urafiki kati ya Tanzania na Korea Kusini ambayo imewakutanisha baadhi ya askari polisi waliowahi kupata mafunzo ya upelelezi katika nchi hiyo.
Vizuri, CCTV kamera inasaidia hata kupunguza wingi wa askari barabarani. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana naye kwamba naye atajaribu kuomba serikali yake ya South Korea waone namna gani wanaweza kusaidia CCTV kamera, tukianzia na maeneo ya Masaki. Kwa tunajua Masaki yale ndio wanakaa viongozi wengi, lakini pia wageni wengi kutoka nchi mbalimbali wanatoka Masaki. Kwa hiyo tukaona tuende kwa awamu, na akakubali kwamba serikali yake ikimsupport tutaanza kuweka CCTV kamera kule Masaki, alafu tutakuwa tunakwenda pole pole, mwisho itakuwa Dar es Salaam, baadaye itakwenda mikoani. Kwa hiyo tumekubaliana hilo. Kikubwa ni kwamba watu wa cyber wanafanya kazi vizuri, lakini nchi yetu ina watu wengi, ina simu nyingi, na kwa sababu matukio pia ni mengi, lakini niseme tu kwamba kitengo kimesaidia sana, kumekuwa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo niseme wanajitahidi kwa kiasi chao, lakini bado tuna kila sababu ya kusapoti kitengo cha cyber.
Kwa upande wake, balozi wa Korea Kusini nchini Song Young-yang amesema kufungwa kwa kamera hizo kutasaidia kukabiliana na vitendo vya uhalifu katika jiji la Dar es Salaam, akisema zimesaidia kupambana na vitendo hivyo Korea Kusini. Tanzania na Korea Kusini zimekuwa na ushirikiano wa muda mrefu katika sekta mbalimbali, ambapo kwa jeshi la polisi kila mwaka askari wawili wanaenda Korea Kusini kwa mafunzo.